Chanzo cha kwanza cha kuvunjika ndoa nyingi za vijana wa leo ni kuadapti utamaduni wa kimagharibi katika mchakato mzima wa ndoa, kwa sababu wale magharibi wao mchakato wao wa ndoa unaanza na kitu kinaitwa dating system, kwamba kijana na binti wana date. Sasa kudate ni system iliyofeli, kwa sababu takwimu zote za Ulaya zinaonyesha ya kwamba karibu 70% ya ndoa zote za dating system zinakufa. No, zinakufa na hazidumu, kwa sababu chanzo chake hasa zinajengwa katika msingi wa emotions, no, hisia, sio ubora wa mtu katika utu wake wa ndani. Unaona, sio ubora wa mtu katika utu wake wa ndani, inajengwa zaidi katika kuangalia nje, nje ya mtu, alivyo, anavyoonekana kwa nje. Dating system inajengwa zaidi kwenye materialism, katika vitu, katika mali. Sasa ukijenga katika outlook, muonekano tu wa mtu, na ukajenga tu katika msingi wa mali alizonazo mtu, na ukajenga tu msingi wa uchumba hadi ndoa katika hisia zako tu za mwili, ni sawasawa na kujenga nyumba ya ndoa kujenga ndoa kwenye mchanga. Dhoruba zikija na upepo ukija, basi ndoa hiyo haitafanya nini? Haitadumu. Na mimi nimekaa nchi za magharibi nikisoma shahada mbalimbali, karibu miaka 7 ya maisha yangu nimekaa nchi za magharibi. Kwa hiyo naifahamu hiyo system vizuri sana, na ni system iliyo fail, iliyoshindwa, dating system. Sasa bahati mbaya sana vijana wengi wa Kiafrika ni malimbukeni wa magharibi. Chochote kile cha magharibi wao wanaona ni mbingu bila ku critically analyze, bila kwa utaalamu kabisa kuhoji, no? Kwa nini iwe hivi? Kwa nini iwe hivi? Na bila kuchambua, kuona strength na weakness ya yale mambo ya magharibi. Wao wanameza kama yalivyo, wanapokea kama yalivyo, lakini is a failing system. No, is a failed system. 75%, 70 mpaka 75 ya ndoa za magharibi zinaishia kwenye divorce. Unaona? Kwa hiyo dating system. Sisi wa Afrika muundo wetu wa ndoa uko katika msingi tunaita courtship system, yani uchumba, ambao ule uchumba una mafiga matatu. Una mafiga matatu. Una vijana wenyewe ndio wanakaa kwenye driving seat, Vijana wenyewe wahusika. Una kanisa ambalo linahusika kwetu sisi wa Kristo, na wengine imani ya dini zao. Kwa kuna imani ya yule mhusika, halafu kuna familia au wazazi. Na wazazi wana taratibu zao ambazo zinahusika. Kwa hiyo mafiga haya matatu ndiyo macho sasa. Haya mambo matatu haya, kama vijana kuna kitu hawajakiona, basi kanisa litakiona. Kama hawajakiona, basi wazazi watafanya nini? Watakiona. Sasa ushirika wa haya mafiga matatu ndio hatimaye unawafanya hawa wanaingia kwenye mahusiano, kwenye uchumba, na hatimaye wanakuwa mume na mke. Lakini pia wanapata social support. Unaona, Wakishaingia kule ndani, maana dating is an independent system. Independent I mean extreme independence system. Yani uhuru uliopitiliza. Lakini hii system yetu sisi ni uhuru lakini wenye mipaka. Na ni uhuru lakini ambao uko ndani ya jamii. Ndani ya jamii. Kwa hiyo jamii inakuwa mlinzi na msalama wa hawa watu, wanakuwa mamenta wa hawa watu, wanakuwa makocha ya hawa watu. Naona? Na wanakuwa waalimu wa hawa watu. Kwa hiyo sasa ule mfumo wa dating hauna hicho. Wewe mwalimu wako anakuwa TV, anakuwa mitandao. Kwa hiyo matokeo yake ndoa hazidumu. Naona sasa sisi kama kanisa tunawekeza katika fundisho sahihi la uchumba kwa vijana. Fundisho sahihi la uchumba kwa vijana. Na mimi nimepita kwenye hiyo system ya courtship system, na kwa kweli katika wanaume wenye ndoa nzuri duniani mimi nimo mmojawapo. Niko mojawapo. Kwa hiyo huo ndio mtazamo wangu.